Nasaha yangu kwenu pamoja na kwangu, ndugu zangu Waislamu, wakati ambapo kwamba kunatokea balaa na mitihani na misukosuko na mambo ambayo kwamba ni ya ajabu na mambo ambayo kwamba ni ya kutatiza katika nini, katika mujtamai na matatizo kaima katika familia ama katika mujtamai, katika community, katika society ama katika binafsi, kunapotokea katika matatizo, sunna ya umma ama sunna ya Waislamu ni gani? Kuanzia kwa Adam alayhi salam, badala ya watu kulaumu katika shetani na kulaumu katika wachawi na watu kuona kwamba kuna vitu vinavyofaa kulaumiwa, ni mtu arudi katika nafsi yake, ilaumu nafsi yake. Ndio maana Adam alayhi salam alipoingizwa katika janna kisha akashawishiwa na shetani, ingekuwa ni ile sababu yetu kwamba ni ibilisi bwana shetani. Huyu baba yetu Adam alayhi salam alikuwa yuko karibu na shetani na watu walikuwa ni kidogo, ilikuwa ni yeye na Hawa na nani na huyo ibilisi, lakini hakumlaumu yeye, akasema rabbi au rabbana dhalamna anfusana, ewe Mola wetu hakika sisi, akarudisha lawama kama lile kwenye nafsi yake. Muislamu anapopatwa na misukosuko ama anapoona matatizo ambayo kwamba yanatokea ima katika jamii ama katika familia yake ama kwa binafsi, na jambo la mwanzo ni kurejea nafsi yake, yale ambayo kwamba yanawapata katika watu, fabima kasabat aydihim, ni kwa ajili ya mambo ambayo kwamba yamechumwa na mikono yao. Huu ni mfano wa Adam alayhi salam, alirudisha kosa kama lile kwa nafsi yake, akasema rabbana dhalamna anfusana, e Allah, hakika sisi tumedhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, lau haututusamehe na ukaturehemu, hakika sisi tutakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Lakini mtume wa Allah Musa alayhi salam pia alisema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, ewe Allah, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Alirudisha makosa katika nafsi yake, kama tulivyoona katika kisa ambacho kwamba alimpata katika mtu ambaye kwamba anafanya iktitali na mtu ambaye kwamba ni wa kabila lake, akamuua mtu kama yule kwa ngumi moja, akajutia majuto alipojutia, na akasema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, e Allah, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu nisamehe. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, beba uslubu wa kuilaumu nafsi yako wakati matatizo yametokea, kwa sababu huu ndio uslubu ambao kwamba ni wa Qur'ani na Sunna. Yale mengine ambayo kwamba yako kando kando yote achana nayo, hayo yanakuja baadaye. Usione kwamba uko na neema ukawa umepatikana katika mtihani basi moja kwa moja kuona watu wananihusuru bwana kwa sababu nimepata kadha wa kadha. Jiangalie nafsi yako, makosa yako yako wapi. Yunus alayhi salam ametupwa katika samaki, anasemaje? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Anataja katika kalima ya tauhidi, alafu anairudisha makosa kama yale kwenye nafsi yake, anasema hakika mimi nimekuwa katika watu ambao kwamba wamedhulumu madhalim, watu ambao kwamba wamejidhulumu katika nafsi zao. Na Allah tabaraka wa taala akamtuliza na akawa ni mwenye kumhifadhi kwenye matumbo kama yale ya samaki. Lakini pia tuangalie nabii wa Allah ambaye kwamba ni Nuh alayhi salam, anawaambia watu wake fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, akawapatia irshadi ya watu kufanya istighfari na kutubia katika madhambi yao na makosa yao. Lakini angalia katika hao wawili tuliowataja katika mambo ambayo kwamba ni ya hijra, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ndiye mbora wa umma huu, na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ambaye kwamba ni mbora wa pili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma huu, na ndiye khalifa ambaye kwamba ni wa mwanzo. Anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakapokuwa mimi niko katika swala nielezee jambo la kufanya ama dua ambayo kwamba nitakuwa ni mwenye kuisoma katika dua. Anamwambiaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba wake na dua kama hii imetufikia na sisi tuwe wenye kuitumia? Anamwambia sema, kul rabbi inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wa lan yaghfir dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Angalia katika usulubu huu kuanzia Adam alayhi salam mpaka kufikia katika bora wa viumbe ambao kwamba ni wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba wake Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kwamba matatizo yanapotokea katika mujtamai, matatizo yanapotokea katika familia zetu, matatizo yanapotokea katika nafsi zetu sisi wenyewe binafsi, turudie katika nafsi zetu na tuwe wenye kutubu kwa Allah tabaraka wa taala na kurejesha makosa kama yale katika nafsi zetu. Laalla Allah tabaraka wa taala yuhdith ba'da dhalika amra, huenda Allah tabaraka wa taala baada ya pale akaleta katika usaadi katika mambo kama yale.